Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Hamis Jumanne au Hamis Kombucha, kutoka HB Sadek Boxing Promotion, waandaaji wa michezo mbalimbali ikiwepo mchezo wa ngumi, makao makuu kanda ya Ziwa. Lakini tuna kampuni ya vinywaji kama ambavyo umesikia, vinywaji tofauti tofauti ikiwepo Kombucha na Mobi Spirit. Tumekuja kwa lengo moja tu. Mtindo wetu ni ule ule, kuinua vipaji, kufanya vile vitu ambavyo watu hawaamini vinawezekana. Kupitia Kwame Sport Promotion tunaamini kabisa kuna vipaji vingi ambavyo haviwezi kuonekana mpaka labda Azam au vyombo vingine vyo vimeenda live ndio watu waweze kushuhudia kwamba kuna talent kubwa Tanzania mchezo wa ngumi. Lakini sisi tunaamini huku mtaani kwa kina Kwame na gym zingine ambazo bado hazijatokeza kuna vipaji vikubwa zaidi ya hivyo mnavyofikiria. Hapa leo tunaamini tunaweza kutengeneza wakina Majia wengine, tunaweza kutengeneza wakina Matumla wengine, na huu ndio mpango, na ndio maana HB Sadek tunaweza kuunga mkono 100%. Lakini ukicheki ujumbe ambao tumekuja nao, ngumi ya mama, usiku wa ngumi ya mama unahusika, mama anaweza kutangaza michezo kwenye nchi yetu, lakini akiamini kwamba ni ajira. Na ndio maana amemwona waziri wa michezo Ndumbaro pale inapotokea sekeseke la ngumi, amekuja 100% na ameona mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya. Kwa tunaamini ngumi itaendelea kufanya vizuri na ngumi itakuwa ajira, na ndio madhumuni ya HB Sadek kwa kushirikiana na Kwame Sport. Tunaomba waandishi wa habari tufikishe ujumbe kwa wadau mbalimbali wa ngumi, tusiache vipaji vya mtaani, tushirikiane kwa pamoja. Kama Kwame ameanzisha jambo kama hili, basi tusapoti wadau, tuwekeze hapa, makampuni ya simu, mabenki, wafanyabiashara mbalimbali. Tutumie michezo hii, tutumie boxing ili kuweza kutangaza biashara zetu, lakini baadaye mabondia kuweza kunufaika. Hiyo ndo rai yangu. Waandishi wa habari leo nafikiri mlikuwa mnadhani labda kuna mechi ya Majia. Kuna watu huko mtaani wananiuliza vipi Majia atacheza hapa? Hapana, Majia atacheza, kuna game inakuja mwezi wa 7, tutakuja kuambia. Sasa hivi ni wakina Stumayo, kina Ndonga na wengine ambao mtaona game itakuwa nzuri sana, kwa sababu mechi tulizoandaa ni moto, ukute kushinda hata zile ambazo nyingine mnaziona. Hivyo tunaomba ushirikiano na tunaomba Watanzania wote kwa ujumla tuje tuangalie mchezo mzuri utakaoandaliwa siku ya tarehe 17. Asanteni.
Kwa majina naitwa Saidi Zungu, ni bondia professional boxer, na mimi ndio nitakayekuwa manikadi hiyo siku ya tarehe 17. Na pia ni mhamasishaji kwa sababu kuna vizazi vipya vinakuja kwenye ngumi. Mimi ni wa zamani sana kwenye ngumi, ila isipokuwa tu ngumi nazo zina bahati, kila mtu ana bahati zake kwenye ngumi, lakini bado nipo kutokana na umri wangu, bado naruhusu kucheza ngumi na ndio maana bado nacheza ngumi. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuambia washabiki wangu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, wategemee mchezo mzuri na kadhalika. Ni hayo tu, sina mengi.
Kwa majina naitwa Sandonga Kaite Sano Bongo. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii ya leo kucheza ngumi mtaani kwetu season ya 6. Nimepata ofa kwa promota yangu Kwame, kaniletea kazi na mimi nimepokea kazi. Tarehe 17 tutakuja kufanya mazuri. Na mimi ni wengi mwezoea kuona Sandonga kwenye TV. Leo nimekuja kutoa hamasa kwa ndugu zetu kutoka sasa tumetokea chini, kwa hiyo siwezi leo kusema nimepewa fight ya chini ni dharau kisa TV hakuna, hapana. Tumekuja kuhamasisha ndugu zetu wasife moyo, waone kabisa Sandonga naye anacheza kwenye kumbi ndogo, basi kweli si tutafika. Kwa hiyo mimi naambia tu vipaji viko vingi, tuzidi kuvitangaza na tumuombe Mungu kocha Kwame azidi kufanya mazuri tofauti na haya. Mimi yangu ni hayo.
Kwa majina naitwa Stumai Muki, ni bondia wa kike ambaye natokea jimu ya kocha Kwame Nkrumah, uwanja wa Kivita. Maandalizi yote kwa ujumla namshukuru Mwenyezi Mungu yako vizuri. Mpaka leo hii tumekuja kucheki afya hapa. Kwa hiyo niko sawa kila idara. Kwa hiyo mpinzani wangu ajipange, kama alipunguza siku mbili hizi aongeze zaidi. Napenda pia kuwashukuru wadhamini wote na media zote mlizokuwepo hapa.
Kwa majina naitwa Dorothea Muhoza. Nahitaji mashabiki waje kwa wingi tarehe 17 mwezi huu, waje waangalie mawe yanavyopigwa. Sina mengi zaidi ya hayo.